Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Kwa upande wa elimu, sayansi na teknolojia, mafanikio ni kama ambavyo yalielezewa na Wizara ya Kisekta. Hata hivyo, katika mwaka 2022-2023 serikali itaenda kutekeleza mradi wa Higher Education for Economic Transformation HEET wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 425. Mradi huu unakusudia kukamilisha ujenzi unakusudia utahusisha ujenzi wa miundombinu katika vyuo vikuu mama na katika mikoa kadhaa ambayo haina vyuo vikuu ikiwemo Lindi, Kagera, Rukwa, Katavi, Manyara na kukamilisha ujenzi wa Institute of Marine Science Zanzibar na kujenga chuo kikuu kipya cha TEHAMA Dodoma. Jumla ya shilingi bilioni 244 zitatumiwa. Mheshimiwa Spika, Rais anakusudia kujenga chuo cha TEHAMA. Huyo ndio Samia. Kitajengwa chuo cha TEHAMA hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na utaratibu wa kugharamia elimu bila msingi, elimu malipo bila ada, elimu ya msingi bila ada, ambapo hadi Aprili 2022 jumla ya shilingi bilioni 244 tayari zilishatumika. Ili kukabiliana na utoro na dropout za watoto ambao wanatoka katika familia maskini, bado tuna watoto wanaoshindwa kumudu mahitaji ya lazima licha ya uwepo wa programu ya elimu bila malipo. Hivyo wanabaki kusaidiwa na wabunge pamoja na madiwani pamoja na wengine. Napendekeza kuanzisha dirisha maalum kupitia TASAF itakayosaidia watoto wanaotoka familia maskini. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, napendekeza kutenga shilingi bilioni 8 kwa ajili ya watoto wanaotoka familia maskini. Hii itawapunguzia message na simu na vilio waheshimiwa wabunge ambao ndio mmekuwa wafadhili wakuu wa watoto hao. Mheshimiwa Spika, ili kutoa fursa kwa watoto wasioendelea na kidato cha tano na vidato vingine, serikali itaendelea kuimarisha elimu ya ufundi hususan katika vyuo vya kati na vile vya VETA. Mheshimiwa Spika, serikali inakusudia kujenga vyuo vya VETA katika mwaka huu wa fedha. Hadi sasa tuna vyuo 77 katika wilaya ambavyo vina VETA. Tuna wilaya 77 ambavyo vina vyuo vya VETA kati ya wilaya 138 kote ikiwepo mikoa 25 yenye vyuo hivyo vya ufundi. Bado mkoa wa Songwe hauna chuo kabisa, na wabunge wa mkoa wa Songwe wamekuwa wakipiga kambi ofisini kufuatilia ahadi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, bado tuna wilaya karibu 62 ambazo hazina vyuo vya VETA. Napendekeza kutenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi, tukianza na mkoa wa Songwe na wilaya zingine 36 ambazo hazina vyuo vya VETA. Waheshimiwa wabunge, huyo ndio Samia. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, elimu ya kidato cha tano na sita, kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 90,000 na kidato cha sita ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi. Habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi.
Mheshimiwa Waziri, rudia kidogo hapo.
Mheshimiwa Spika, kwa sasa tuna takribani wanafunzi 90,825 wa kidato cha tano na wanafunzi takribani 56,880 wa kidato cha sita. Mahitaji ya fedha ni takribani shilingi bilioni 10.3. Ili kuwapunguzia gharama watoto hao, kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza baada ya kuguswa sana na shida wanazozipata, napendekeza kufuta ada ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Kwa hatua hiyo elimu bila ada itakuwa kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita. Serikali itajipanga kuangalia namna ya kusaidia vyuo vya kati kadri hali ya uchumi itakavyokuwa inatengemea. Nani kama Samia? Nani kama mama? CCM ni nambari 1, Samia ni nambari 1.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, subiri kidogo. Humu ndani wewe huwezi kuwauliza wabunge ili wakujibu. Ndio utaratibu. Ndio utaratibu, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuimarisha huduma za afya.
Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.